Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai. Ngoja nirudie. Hana akamjibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho yenye huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usinidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Bwana asifiwe sana. Unamwona huyu mwanamke Hana alikuwa muda mwingi, na inaeleza kwamba Hana alikuwa na taratibu na mume wake wakisafiri kwenda huko kuabudu. Jina Bwana barikiwe sana. Kulikuwa kuna umbali kidogo, inaonekana kulikuwa wakienda kuabudu leo, wakiabudu leo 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 hawezi wakarudi. Jina Bwana barikiwe sana. Nilipokuwa nikisoma nikatafakari andiko, nilienda kijiji fulani hivi kufanya survey kwa ajili ya kufungua makanisa maeneo ya Ihomasa. Nadhani mimi nimeshakusikia.
Sema Iringa.
Ndani ndani huko. Sasa nilitembea umbali mrefu. Sasa nikakaa hivi ninapotembea nikakutana na baba mmoja. Nikasema huyu ana dalili za ulokole huyu. Nikaenda nikaambatana naye. Wakati natembea hivi akaanza kunieleza, kwani wewe unatokea wapi? Nikamueleza natokea kule. Akaniambia, oh, sisi zamani tulikuwa tunaabudu kijiji kile cha Kibada kutoka huko. Nikaangalia eneo lile pana vijiji vitatu anavivuka ndo anaenda kuabudu kule, maana kanisa lilikuwa ni adimu. Sasa niliposoma hapa nikasema kumbe hata hivi vitu hata hapa kwetu vilitokea. Kwa ile mtu kanisa lilikuwa ni adimu sana kipindi hicho. Kwa hiyo kuabudu walikuwa wanaenda kuabudu kwa mwaka mara moja. Na tunajua habari za huyu mwanamke kwamba alikuwa na shida moja ya mtoto. Jina Bwana barikiwe sana. Sasa wakati yuko kwenye maombi akashangaa yule mtumishi wa Mungu anamuona yule mwanamke mdomo unacheza cheza. Huyu kalewa huyu. Akasema hapana, sijalewa. Sijalewa. Ila nimemimina roho yangu kwa Bwana. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni ana asili ya kumcha Mungu. Jina Bwana barikiwe sana. Kwa cha kwanza, dalili ya kwanza kabisa ni amani. Mtu akiwa anaomba afa akajikuta anasikia amani, Mungu amejibu maombi hayo. Jina Bwana barikiwe sana. Lakini maombi yake utayaona jinsi utakavyosoma pale, aliomba kwa ajili ya nini? Jina Bwana barikiwe sana. Ndio maana nasema maombi yanayojibiwa na dalili zake. Sio kila maombi Mungu atakujibu. Maana maombi mengine utakuwa unamjaribu Mungu. Mungu naomba ndege. Sasa huyu sasa ndege utapata, lakini jina Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo kuna dalili zake za maombi. Cha kwanza kabisa ni amani. Amani. Tuangalie kipindi Nehemia 2. Nehemia sasa hapa anajibiwa maombi. Nehemia 2 mstari wa kwanza. Nehemia 2 mstari wa kwanza. Nehemia 2 mstari wa kwanza. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20, mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Jina Bwana barikiwe sana. Hakuwa na huzuni wakati wowote. Kwa wale waliowahi, mtumishi amesema kwa imani, sio katika ule uhalisia. Sasa huyu Nehemia ukisoma hapo ukiendelea utaona alikuwa amemwomba Mungu kule nyuma, sawa? Maombi Mungu ameshamjibu, lakini hakuwa na huzuni ndani, lakini majibu hayajatokea. Amemwomba Mungu, Mungu kamjibu, lakini matokeo ya kile alichokiomba kwenye uhalisia hakijatokea. Yesu akasema, yoyote muyaombayo aminini kwa yamekuwa. Jina Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo dalili za maombi unakuwa na amani. Kwa hiyo huyu mtu akawa anaomba afu ile huzuni ikawa haipo.
Akawa anaendelea na zoezi lake kila siku la kumpelekea mfalme divai kumnywesha. Jina Bwana barikiwe sana. Wakati anaendelea kumpa, ndio mwalimu yule mtu mfalme anaanza kumjibu. Akasema, mbona naona kama, ukisoma hiyo utaeleza zaidi kutokana na muda kidogo. Akaanza kumuhoji, mbona kama inaonekana ni kweli umechangamka, lakini mbona kama kuna kinafasi fulani, kama kuna kitu hakijakamilika. Ndipo anamjibu mfalme ile haja yake. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni amani.